Mimi naona haya mambo yanavyoendelea ndani ya mji huu, watu wavamia si kesho tutakuta siku ya siasa, Idi ya siasa, si idi ya kuamrishana mema kama hii ya leo.
Hii sasa
Leo tumeona viongozi tofauti tofauti, ndugu yangu Thabiti, lakini sidhani kama kesho kutakuwa ni hutuba za siasa. Raila ansema hivi, tutafanya hivi, sisi tutawashinda, ndio litakalokuwa kesho hilo. Ndugu yangu Thabiti, wewe wasemaje hii Idi, wasemaje hii?
mimi hii Idi najua ulimwengu mzima unasherekea Idi, lakini la kushangaza ni kuwa kuna tofauti nyingi sana katika Waislamu, na umoja wa Waislamu ndo unahitajika hapa.
Naam. Kama zipi?
Kwa ajili Nabii Ibrahimu alikuja na jambo linaitwa monotheism, umoja wenu na yani umoja, haki ya Mungu. Unaona bana, na Nabii Ibrahimu ni mfano mkubwa katika mchango huu tulionao kama Waislamu.
Naam. Naam.
Unaona,
Naam.
alifanywa majaribio Nabii Ibrahimu, majaribio mpaka ya kumtoa mwanawe. Hivi sisi tungekuwa kama amri hii ingepita, tungekuwa twawachinja watoto wetu siku ya Idi.
Kweli kabisa.
Lakini kwa ajili Mungu alimjaribu kuwa huyu mja wangu, ngoja nimwangalie. Akamwambia utachinja mtoto wako wewe. Akakubali Nabii Ibrahimu. Sisi leo tuweza kubali kuchinja watoto wetu?
Haiwezekani. Leo
Kwa ajili, angalia, sisi twatakikana tumtii Mwenyezi Mungu vile anavyotaka, tufate sheria zake, tusifate sheria za watu wengine.
watu kwenda kuswali wapo kweli.
Ndugu yangu, hii Idi ni kukuonesha kuwa hakuna kitu sisi tunacho zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Zaidi ya Mwenyezi Mungu hakuna. Lakini leo Idi sisi tutaambiwa sijui wale wanswali huku, sijui yote kutupotosha ili umoja wetu na dini tusielewe. Kama kweli sisi ni Waislamu lazima tuwe kitu kimoja katika dunia.
Hivi vyombo vya habari mbona havituambii sisi Idi leo ama wenzenu wanswali leo nchi fulani?
Unaona? Leo la kushangaza hii Mombasa, vyombo vya habari vyote angalia, badili vya Idi si lazima iwe Kenya tu.
Hii Mombasa,
Waislamu wote ni ndugu ulimwengu mzima. Kuna watu wanswali Saudia, kuna watu wanswali Uingereza, kuna watu wataswali New York, kuna watu wameswali Uganda.
Uganda
Lakini hapa wamebana matangazo haya kwa ajili Waislamu wanataka kuwaweka kwenye dema moja. Ili dema moja sio la kuwapeleka mbele, mara nyingi huwa ni la kuwapotosha tu. Ushaona ule umoja wao, nguvu zao, malengo yao yawe deli, wanafarakiana tu.
uvunjike. Naam, naam.
Unaona? Sasa kama kweli tumfuata Nabii Ibrahimu na yeye ndo baba Khalilullah kwa sacrifice alizozifanya, basi nataka tuige huo mfano sisi.
Kiongozi wetu
Mfano mkubwa, wewe weza toa mtoto wako wewe. Amri ukipawa. Sasa hizi amri zingine za Mwenyezi Mungu mbona tuzifati sisi? Tunataka fata watu, tunataka fata wanasiasa, tunataka watu waleta siasa paka zingine hazina maana ya usiku wala ya mchana, brother.
Leo watu waenda swali misikitini wapatiwa pesa ili msikiti ujae. Hii dini si mchezo bosi.
Sasa hayo ni ya wanasiasa wa Mombasa bana.
Hii dini si mchezo bosi. Hii dini si mchezo bosi.
Ushanelewa? Hayo ni mambo ya wanasiasa wa Mombasa na siasa zao, angalia, zinadunisha dini katika miji hii ilikuwa ya Kiislamu.
Watu waambiwa. Naam.
Leo tunakuwa mpaka twatishiwa Waislamu katika miji hii, historia zao zinaondoka kwa ajili hawa ndugu zetu wamezama kwenye wimbi la kutofikiria. Wao wanafikiria tu wapigiwe kura, wao wakubwa, waendeleze sera zao za kutupora na mambo mengine tu ambayo hatuyaelewi kichwa wala mguu.
Naam. Sasa tutoke huko tuje kwa hii bandari ndugu yangu. Hii bandari waizungumzia vipi mkubwa wangu Thabiti? Waizungumzia vipi hii bandari vile alichopewa huyu mkubwa wa kuzimia Raila Odinga, Ali Hassan Joho? Haya wewe wayatafakari vipi?
Ndugu yangu, haya mambo ya bandari haya ni masikitiko makubwa sana kwa watu wa Mombasa, especially kwenye bandari iko ambayo ni pwani.
Naam.
Pwani hii na Mombasa ilikuwa si Kenya, kuna mikataba ilifanya nchi hii ingie Kenya.
Naam. Naam.
Pwani ilikuwa si nchi ya kudhulumiwa.
Naam. Naam.
Sasa wale waliokuwa Lancaster, mbona watuoneshi mikataba mambo yakiwa kama hivi?
Naam.
Ilikuwa watu washauriane kwa ajili kuchukua rasilimali za watu wenyeji wa sehemu hii na kuzipoteza, itawadhuru watu miaka na miaka kiuchumi, kijamii.
Naam. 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 Kwani sisi hatuna viongozi? Kwani sisi hatuna viongozi hapa?
Viongozi wamenunuliwa wote, wanatiwa mifukoni hawa viongozi. Viongozi gani hawa?
Si Joho yuko hapa Mombasa, Joho yuko mtetezi, Joho yuko, Abdul Samad yuko.
Yo,
Sasa hawa wanashindwa nani? Na Abdul Samad atuambia kila siku ya table kwenye bunge. Hili bunge lituleta faida gani sisi nao kwenda katika bunge hawa?
Kuna msemo wasema hivi, you reap what you sow, kile unachopanda ndicho utakachovuna. Viongozi tulionao wengi sisi, sio kwa ubaya, kwa Kiingereza kingine wanaitwa sell out.
Naam. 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 Haya mambo huwa hayazungumza hii sauti.
Sell out. Ma sell out. Ma sell out hao.
Naam.
Ma sell out, viongozi wengi ma sell out, si kiongozi maalumu, wengi ni ma sell out.
Sasa wamuonaje na huyu kiongozi anayetuambia yeye atahalalisha bangi.
Kwa hivyo
Bangi, nyoka, wewe waonaje huyu jamaa?
sasa hivyo ndio vichekesho vya kunichekesha mimi, na Waislamu wamenyamaza, wala sijasikia hata msikiti mmoja wala imamu mmoja akilani jambo hilo la kuuza bangi wala nini. Ina maana watu sasa katika karne hii watu wachukua pesa waacha Uislamu. Unaona bana, ndugu yangu, kwa ajili tungesikia watu wamekemea, watu wangesema bana, huyu akiwa rais sisi watoto wetu kama Waislamu watadhurika.
Naam. Wetu watadhurika. Naam.
Lakini kama wana enjoy yule akiwa rais atawapa waje watoe speech.
Mimi naona labda kuna wanasiasa fulani wana mashamba yao makubwa hata kuweka biashara hii. Waonaje tafakari?
Inawezekana wanatumia mfumo huu ili waweze kuhalalisha, kwa ajili demokrasia ni wengi wengi wakiwa wajinga, hata kama ujinga wao umemchagua mtu, basi lile huwa linapita, lakini madhara yake ni makubwa, ndugu yangu.
Naam. Wapi? Sasa nikuulize ndugu yangu ya kwamba huyu Raila Odinga juzi alisema kuwa yeye huenda akajiuzulu akasusia uchaguzi. Baadaye akageuka Raila Odinga huyu akatuambia ya kwamba yeye hajayasema hayo.
Kwani Raila Odinga wewe umjui miaka yote, yeye mtu wa kubadilika tu.
Wasemaje? Mimi naona Raila Odinga sheria zake si sheria za IEBC wala si katiba, afuati katiba, huyu ana sheria zake huyu.
Katiba gani na yeye leo yeye akwambia mpeana mikono ndo yuko ndani ya serikali yako, si katiba, asomi kifungu cha katiba.
Naam. Kwani hakuna kipengele kinachosema wampeana mkono?
Yeye asoma vifungu vyake tu, akwambia nimepeana mkono, mimi nilisema Kibaki tosha.
Kwani hakuna katiba katika katiba? Naam.
Umenelewa?
Naam.
Sasa yale yote yako kwenye katiba na watu wamelewa, watu wamelewa kumfuata, watu wamelewa.
Sasa kwani hakuna kwa katiba? Kwani hakuna? Naam.
Wajua, mpaka watu waamke, ndugu yangu, wasome watu, waangalie sera zao ni nini, fikra zao zinatupeleka wapi.
Naam. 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 Naam.
Miaka 10 ijayo chini ya chama chake huyu na utawala wake kutakuwa nini?
Naam. Naam.
Hakuna hiyo. Raila Odinga chama chake, fikra zake, vile anavyotaka yuwafanya, hakuna mtu yuwampinga bana.
Kwa hivyo tuseme ni kama kampuni.
Kampuni yake hiyo, kampuni yake limited tena, kampuni limited.
Kampuni yake hii. Sasa limited.
Yeah, limited.
Sasa huyu si sekretari wake huyu.
Wako wengi, si Joho tu, wako wengi sana bana, wako wengi.
Wako wengi. Kwa hiyo hii Mombasa wasemaje, utatakaimpa ugavana Mombasa atauinua Mombasa wenyeji na kwa, ama hii Mombasa itakufa kabisa.
Mombasa bana,
Naam.
Mombasa mpaka ipate mtu wa kuikomboa kama Sarai, ambaye hajadhulumu, ambaye yuwapigania dhulma, yuhataki dhulma, asema ukweli, asimama na haki, hiyo ndo itatusaidia.
Kama nani? Naam. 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 Naam.
Lakini waliobaki wote tumewaona sisi kwa miaka 10 tuko hivi, hakuna lolote.
Naam. Sasa huyu asemekana mbunge wa Mvita ampigania angwa mbunge miaka 10. Kwa hivyo antoa utetezi mwingi sana ndani ya mji huu Mheshimiwa Abdul Swamad. Wewe wayasemaje haya maneno haya?
Utetezi gani? Utetezi upi huyo?
Ankwenda bungeni.
Abdulsamad ndo amebadilisha section, nakwambia Merchant Shipping Act.
Naam.
Mimi mbaharia bana.
Naam.
Merchant Shipping Act ndo ilikuwa yatulinda.
Naam.
Hata ukasikia wewe amendment aliyoifanya ndani ya bunge, ingia kwenye YouTube, wenzake wanamwambia kipengele hichi ukikibadilisha basi umekaribisha matapeli Kuja kuchukua na ndio yalokuwa sasa. Poti yauzwa, hakuna anayojua aliouzwa shilingi ngapi, watu wangapi wamehusika, watajwa watu hawako. Sasa unaona hizi zote sarakasi.
Kwani wewe sisi twaishi hapa Mombasa tushauzwa mabado?
Shauzwa zamani, hata wewe profesa wewe kwanza wewe.
Tushauzwa, mimi njalia mimi. Tushauzwa. Ay. Sasa kwa hivyo tukimalizia mjadala huu, sasa sisi twasema hii Mombasa kuikomboa kikweli kweli, tuseme ni nani ambaye za kuikomboa kikweli kweli Mombasa?
Mimi nakwambia mpeni Sarai, itakomboka ndugu yangu.
Sarai ataikomboa.
Itakomboka hii, ataikomboa.
Na hawa jamaa walishikilia watu katika Mombasa hii watakwenda wapi hawa?
Sisi tunataka ukweli bana. Wajua ndugu yangu, baada ya giza huja mwangaza.
Naam. Naam. Mwangaza. Naam.
Kwa hivyo bana, ili giza lingi tulikuwa tumetandiwa limetanda, mwisho wake mwangaza utaonekana, na inshallah kwa uwezo wa Mungu kina Sarai wakichukua mji mtauona utabadilika kiasi gani.
Naam. Naam. Sasa huyu women rep wa Mombasa County ambaye wa ODM wamuonaje Mama Zamzam wewe?
Mama Zamzam wallahi mimi simuelewi elewi siasa zake kwa ajili
Huyu asema kwao Ntakaungu.
sielewi mimi.
Waona vaa vile visutu vile, visutu.
Sielewi.
Hujamwona kivaa visutu wewe?
Kuna uongo mwingi ndani ya siasa.
Naam.
Uongo mwingi sana, watu waongo wengi.
Huyu mama sisi tuna mimi ninafanya utafiti wangu, huyu mama alikuwa kwa zamani akiitwa Mary. Akaslimishwa na tena pia alikuwa ameolewa na bwana mmoja kwa katika chama cha Kiislamu, alikuwa muoa huyu bibi, akaslimishwa kutoka Mary akaitwa Zamzam. Huyu asema kwao wapi?
Hiyo mpasonal hiyo, lakini sasa wajua ukija kwenye hizi siasa chafu wewe unatumia mbinu zote bora we upate.
Kwao Ntakaungu. Sasa naam. Naam.
Kwa hivyo hata hao akina mama wanaume wako kwenye hizi siasa, yuko tayari atavue nguo.
Naam. Naam.
Watu wakimwambia vua nguo tunakupa kura, atavua nguo.
Sasa kwa hivyo
Kwa hivyo bana, hii ndo inakuonesha hatari ya hizi siasa tulizonazo.
naam. Sasa tuseme huyu hata hapa Mvita, nisikize kidogo.
Watu wengi warongo, watu wengi watu wa ahadi hawatimizi.
Hapa Mvita kuna mbunge ambaye yuaja, watu wampigia debe sana kule Ulaya, aitwa Murshid, ambiwa huyu ndo atakuwa mkombozi. Wasemaje huyu mkombozi huyu?
Mkombozi apambane hapa on the ground tuone, kwa ajili leo demokrasia watu wote wapewe nafasi.
Apambane. Kwani aliajiriwa vijana wangapi Murshid Mombasa? Na yeye atuambia habari ya katiba, yasema hivi, sijui nini. Katiba watu hawali katiba. Vijana wahitaji kazi. Yeye Murshid atusomea vipengee kila kukicha. Hii kazi tumwambia Murshid, wewe kama kweli kwa vipengee vifanya kazi, angaliandikwa pale KMA huyu Murshid huyu. Kwani Murshid afanya kazi gani Murshid huyu?
Murshid ni msomi bana,
Msomi kutoka msomi, tunataka watu wasome ambao watapatia watu kazi.
kafanya kazi kwenye shipping, anajaribu katiba.
Shipping gani?
Wajua interpretation sio interpretation ya katiba ni tofauti na ukatiba, yani kufanya kazi. Kwa hivyo sisi tuna katiba nzuri sana, peji sijui ngapi. Amerika mimi nakwambia peji ya katiba ni peji 8 tu, peji 8 tu, peji 8.
Sisi hatutaki habari ya peji. Ndio, lakini tunataka kazi.
Hapa tuna peji kama weza beba na pick up peji na
Vijana wataka kazi. Atuambia mpafanua katiba na ukatiba. Tule katiba na ukatiba, vijana wataka kazi. Wewe uko wapi ndugu yangu wewe? Watu wataka kazi, usituambie habari ya katiba.
watu watapata kazi,
Hakuna huyo hatufai ndani ya huu mji.
watu watapata kazi.
Ng'oa mti panda mti.